Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika shughuli za Kiswahili. Leo tunaangalia shughuli za Kiswahili za gredi ya 5 ambazo tunaangalia mada ya viambishi nafsi. Leo tutaangalia viambishi nafsi ambavyo ni vitatu. Viambishi hivi ambavyo ningependa tuanze na cha kwanza ni kiambishi ni na tu. Leo tutaangalia viambishi nafsi ambavyo ningependa tuanze na viambishi nafsi vya ni na tu. Hivi ni viambishi vipi? Tuangalie kiambishi ni. Ni ni kiambishi ambacho kinawakilisha nafsi ya kwanza katika hali ya umoja. Ni huwakilisha nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza katika hali ya umoja. Nafsi ya kwanza katika umoja. Nayo tu vile vile, tu ni kiambishi nafsi ambacho huwakilisha nafsi ya kwanza katika hali ya wingi. Tu huwakilisha nafsi ya kwanza vile vile, lakini katika wingi. Katika wingi. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano ya sentensi ambazo zimeweza kutumia viambishi nafsi ni na tu. Hebu tupate mifano. Mifano ambayo imeweza kutumia viambishi hivi. Mimi niliuza matunda. Mimi niliuza matunda. Mimi niliuza matunda. Hebu tuangalie sentensi hii. Mimi niliuza matunda. Kiambishi ni kimetumika kuwakilisha kwamba ni nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza ambayo ni mimi. Kisha katika tunaposonga kuangalia kiambishi tu, mi itakuwa sisi. Kumbuka tu ni kiambishi ambacho kinawakilisha wingi. Kwa hivyo mimi niliuza matunda itakuwa sisi tuliuza matunda. Sisi tuliuza matunda. Kwa hivyo kiambishi cha nafsi ambacho kimetumika kuwakilisha wingi ni tu. Hebu tuangalie mfano wetu wa pili ama kiambishi nafsi cha pili. Mfano mwingine au kiambishi nafsi kingine ambacho tutaangalia cha pili ni u, u na m. Tuanze m, tupate m ni kiambishi nafsi ama kiambishi cha nafsi ipi? Basi u huwakilisha nafsi ya pili. U huwakilisha nafsi ya pili katika umoja. Nafsi ya pili katika umoja. Nayo m huwakilisha nafsi ya pili vile vile katika wingi. M huwakilisha nafsi ya pili katika wingi. Hebu tupate mifano ambayo inaonyesha jinsi au namna viambishi nafsi u na mu vimeweza kutumika. Mifano ya sentensi ama mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza utapata kuwa natumia sentensi zile zile ambazo nimetumia awali kwa viambishi n na tu. Viambishi ni na tu. Kwa hivyo nitaweza kutumia mfano ule ule. Mimi niliuza matunda, ilikuwa katika ile hali ya ni, kumbuka. Kisha sisi tuliuza matunda. Kwa hivyo nitatumia sentensi hiyo hiyo ili uweze kuelewa namna ama jinsi viambishi vya nafsi ya u na m vimeweza kutumika. Wewe uliuza matunda. Wewe uliuza matunda. Kiambishi nafsi u kimetumika kuonyesha nafsi ya pili ambayo ipo katika umoja. Kisha katika wingi, wewe utakuwa nyinyi. Nyinyi uliuza itakuwa mliuza. Nyinyi mliuza matunda. Nyinyi mliuza matunda. Kwa hivyo kiambishi nafsi ambacho kimetumika hapa ni m, ili kuonyesha kuwa ni hali ya wingi. Mfano wetu wa tatu tutapata viambishi au kiambishi a wa. A wa. Tuanze kwa kufafanua a ni kiambishi nafsi kipi? A ni kiambishi nafsi ambacho kinawakilisha nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu katika hali ya umoja. Onyesha nafsi ya tatu katika umoja. Kisha tupate wa. Wa ni kiambishi cha nafsi ambacho huonyesha nafsi ya tatu katika wingi. Huonyesha nafsi ya tatu katika wingi. Basi tutapata sentensi au mifano ya sentensi ili tupate kuelewa namna au jinsi viambishi a, wa vimeweza kutumika. Mifano ya sentensi ambazo zimetumia. Basi mtaniwia radhi, manake nitaweza kutumia mfano ule ule ambao tumetumia kwa ni na tu, kisha tumekuja tukatumia kwa u na m. Vile vile tunaweza kutumia katika a na wa. Yeye aliuza matunda. Yeye aliuza matunda. Yeye aliuza matunda. Kiambishi a kimewakilisha kuwa ni katika hali ya umoja. Kisha mfano wa pili ama wingi wake utakuwa yeye itakuwa wao. Yeye, wingi wa yeye ni wao. Aliuza, waliuza. Waliuza matunda. Waliuza matunda. Kwa hivyo kuna kiambishi cha nafsi ambacho ni wa, ambacho kimewakilisha katika hali ya wingi. Basi huo ndio utakuwa mwisho wa somo letu la leo ambalo tumejifunza viambishi nafsi. Basi ningependa niwape zoezi. Katika zoezi la leo, utatunga sentensi. Tunga sentensi ambazo ni sahihi ukitumia viambishi nafsi kama hivi: alisema, tumia kiambishi kwa kwenye alisema, tumia neno alisema kuweka katika viambishi nafsi. Kumbuka wingi wa alisema ni walisema. Kwa hivyo hizo zitakuwa sentensi zako mbili. Sentensi ya kwanza alisema, sentensi ya pili walisema. Sentensi ya tatu utatumia niliandaa.
Niliandaa, niliandaa itakuwa sentensi yako ya tatu, kisha ya nne itakuwa katika ile hali ya wingi. Niliandaa ukiwa peke yako, basi mkiwa wengi itakuwa nini? Tuliandaa. Tuliandaa. Kwa hivyo kuna viambishi ambavyo tuna a, wa, kisha kuna ni na tu. Tunga sentensi ambazo ni sahihi kwa kutumia viambishi nafsi hivi. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.